Waislamu mlisemaje, mnaunga mkono au hamuungi mkono? Sikujua hilo, lakini tunafikia sasa kwenye hitimisho la kukariri maamuzi yetu ambayo ninaamini hatutajutia katika maamuzi ambayo tutakayoyatoa. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema awali, mchango huu si kwa kila Muislamu, ila mchango huu ni kwa watu maalum walioteuliwa. Kuna wale ambao walioingia kwa sababu ya ukalifishwa kwa nyadhifa zao lazima, na ndio maana katika utambulisho wa awali nilisema vijana 15 kutoka katika kila msikiti wateuliwa, na kina mama 15 kutoka katika kila msikiti wateuliwa. Maana yake ni kwamba baada ya kukaa baraza la mashehe, sisi hawa hawa ndio baraza la mashehe na ndio hawa hawa maimamu wa nini wa hiyo misikiti. Baada ya kukaa tukasema katika maeneo yetu kuna watu wengi sana, lakini tafadhalini nendeni mkawateue wale ambao mnaona wana utayari kwenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi sikuwa na sababu mimi ya kutia shaka juu ya kundi lolote lililopo hapa, kwa sababu kila aliyopo hapa ni mtu ambaye kabla ya kuja alianza kufanya nini? Kupewa elimu kwanza. Nafikiria ndivyo ilivyokuwa hiyo. Kila aliyokuja hapa hakuja tu moja kwa moja ili asikie kuna nini. Kwanza shekhe wake katika eneo lake kamwita, bwana, ninakuteua wewe kwa 1 2 3, nasemaje? Nipo tayari. Kwa hiyo baada ya hoja hii ya msingi kuzungumza sasa kwa jumla, mimi nina imani kila aliyekuja hapa alifahamishwa kwanza madhumuni huko alikotoka, ndio maana amekuwa radhi kuja katika kikao hichi. Na mambo ya dini huwa hayana taklifu, yapo ya taklifu ambayo ni ibada, hakuna jinsi, lakini mambo ya fadhail amali haya ni mtu anajiwekezea mwenyewe, hawezi kulazimishwa mtu kwa kitu ambacho ni kwa faida yake yeye mwenyewe. Tusijitie hofu. Nasibu sana mtu kuzungumzia dhana ya mtu mwingine, zungumzia lako. Kwa mfano, maiki hapa imezunguka kwa kila aliyejisikia kuongea. Kuna mtu ambaye aliambiwa wewe usiongee? Na twende pamoja. Baada ya kutoa hoja, maiki ilizunguka hapa, kila mmoja akasema, akasema, akasema. Kuna mtu ambaye aliyeziwiliwa asiseme? Hakuna. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anaona ana jambo hili kwake limemzidia uwezo, angekuwa na uwezo kusema, Sheikh, mimi ninashukuru kwa mashehe zangu kuniona ni miongoni mwa watu ambao ninaweza nikashiriki na mimi kwenye mambo ya kheri, lakini kwa nafasi yangu mimi bado ni mwanafunzi, sina uwezo wa kupata shilingi 2000 kwa wiki, ninaomba kwenye orodha hiyo nisiwepo. Hakuna hata mmoja kati yetu ametoa hoja hii kwamba hajiwezi katika hilo. Lakini ndio kawaida binadamu, penye watu wengi pana mambo mengi, na kila mmoja ana uelewa wake na ana ufahamu wake katika mambo. Sikutarajia kusikia habari za vikao mlivyokaa halmashauri mkakubaliana hivi ikawa hivi, kwa sababu hichi sio kikao cha halmashauri nini ya mtaa. Sikutarajia hivyo, lakini niseme kwamba sisi viongozi tuna uwajibu, na niseme kwamba kama kuna mtu yoyote, kabla hatujafanya hitimisho, kama kuna mtu yoyote kati yetu kwa lillahi taala, yeye kwa mujibu wa mizunguko ya harakati zake za maisha, labda bado ni kijana, ni mwanafunzi, yeye kama yeye amefikiriwa jambo la kheri, lakini hana uwezo, anaruhusiwa katika kikao hichi, kama sio kusema hadharani mimi sina uwezo, basi imamu wako aliyekuteua yupo hapa. Baada ya mazungumzo, mfuate, mwambie Sheikh, mimi naona fursa hii kwangu itakuwa ni kubwa.
Shekhe au imamu atajua kwenye akiba reserve ya watu mtaani aliowaacha ni nani akave nafasi hiyo. Lakini lengo letu ni sisi kwa pamoja, kwa kundi hili tuliloteuana, kundi hili tufanye kazi ya pesa ambayo lengo lake sio kwenda kutunisha akaunti nini benki. Lengo lake ni pesa hii ikusanywe, ipelekwe msikitini, ikatumie, ikafanya nini huduma ya dini. Ndio malengo yake. Mipango ya maendeleo na miradi kwa vijana wa Kiislamu ni mradi mkubwa. Mradi huu ni mradi nini mkubwa. Ndio hao wenye halmashauri sasa wakae kwenye halmashauri yao wafikirie, halafu tujenge hoja ya kuhitaji maoni ya nini ya watu. Tunahitaji tununue mapikipiki, tuwaajiri vijana ili wapate hela za kujiendeleza na pesa nyingine ije kwenye nini, kwenye ofisi. Kila kitu kina mwanzo. Kila kitu kina nini? Kina mwanzo. Kila mtu aliyeoa na kuolewa pamoja na mengineyo katika maisha, lakini lengo lake ni kupata tija nini ya watoto, si ndio kawaida? Sasa ndio mimba ya kwanza tu mtoto kafa, baba na mama mnakaa kwa mpango, basi haina haja ya kuzaa. Inawezekana kweli? Matokeo yanayokuja kinyume na matarajio sio kitu kinachoweza kusababisha mambo mengine yasifanyike, kwa sababu mtoto wangu kwanza alikufa, siwezi tena kufanya jambo hili nipate mtoto wa pili. Huwezi kufanya hivyo. Kwa kuwa mwaka jana nililima, mvua ikakausha mazao yangu, siwezi kulima mwaka huu. Muislamu hatakiwi kuwa na mawazo hayo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Unapoazimia kufanya jambo lolote la kheri, basi mtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu wenye kumtegemea yeye. 2000 ni nini? Hata kama ni mwanafunzi ndio aliyopo kwenye kundi hili tunamtetea, si huyo huyo akihitajia daftari anakwenda kwa baba yake anampa ile daftari, si ndio kawaida? Kama nyinyi ndio wanafunzi, maswala ya daftari si mnaenda kwa baba, maana daftari imenishia. Kwa hiyo utashindwa kwenda kumwambia baba, mimi nimeteuliwa na viongozi, niyo ni miongoni mwa watu nitakachangia harakati ya maendeleo katika mtaa wetu, naomba nipe buku 2 kila wiki. Atakataa baba? Hawezi kukataa. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo, na ndio maana nilisema tunaanza kwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano. Baada ya hapo tunakaa, jamani, tumeshalifanya jambo hili, tumesemaje? Tumelifanya kwa ukamilifu? Ah, hapana. Tumekosea wapi? Au tumelifanya kwa ukamilifu, tuboreshe vipi? Je, tuendelee na mpango huu au tuache? Ndio nimehitimisha mawasilisho yangu mwanzo kwamba mwisho wa yote tutakao kufanya nini? Tathmini. Na baada ya hapo tukubaliane, je, tuendeleze au tuache? Kama ni kuendelea, tunapanga mpango wa kuendeleza, na kama ni kuacha, inakuwa ndio nini? Ndio mwisho. Lakini kila mmoja atakuwa ameona. Watu wenye shida ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ni wengi, na wengine wanalaumu, nilisikia kuna mpango, mbona sijaambiwa? Kwa hiyo hata kama miongoni mwetu sisi wazo hili tutaona halikuwa mwafaka kwa muda huu, ilikuwa ni kuona jamani, kwa mpango huu labda tungelifanya hivi, ni wazo zuri, lakini tufanye 1 2 3. Lakini kinyume chake ni kwamba jambo hili tayari limeshaleta athari kubwa katika nafsi ya kuona ni jambo kubwa ambalo haliwezekani. Lakini nasema jambo hili linawezekana. Mimi ninaamini waumini wangu wa hapa msikitini, vijana walioteuliwa na kina mama walioteuliwa, wana utayari. Nikuombeni mashehe zangu ambao ndio maimamu wa misikiti hiyo mlikotoka, hawa mliowateua, je, wana utayari au mliwakumba tutendeni msikitini kesho? Kama mliwaandaa, bila shaka najua wana utayari, na kama hawana utayari, Najua kuna vijana wengine wengi mmewaacha. Hili jambo tulifanyeni kwa kadiri itakavyokuwa, tuone nini litakuwa lina faida. Sheikh Siddiq pale amezungumza, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ni kweli maisha duniani kila mmoja anajua kifo kipo. Kama hujui wewe kifo kikoje, muangalie baba yako ulikuwa naye yuko wapi, muangalie mama yako yuko wapi, bibi yako yuko wapi, mdogo wako, kaka yako, dada yako wako wapi. Lakini baada ya kutoweka kama walivyoondoka hao, ipo siku Mwenyezi Mungu atafanya nini? Nuhyil mauta, tutawahuisha wale wafu wote waliokufa. Lakini pamoja na hayo, kazi ya Mungu aliyoitoa kwa kiraman katibina, wayaktubu maqaddamu wa atharahu, wanaandika yale ambayo waliyafanya kwa kutanguliza katika maisha hapa duniani na athari walizoziacha. Kila unachokifanya wewe mwanadamu kimeandikwa, na athari ya ulichokifanya kimefanya nini? Kimeandikwa. Ulitoa pesa msikitini, imeandikwa, ni athari. Ulimnunulia mtu bia akalewa, imeandikwa, ni athari. Ardhi itatoa ushahidi wa kila mahala mwanadamu alipokaa akafanya jambo la kheri. Patakuwa na alam fulani pale, malaika wanafuatilia kuna nini. Ardhi inasema hapa alinisujudia fulani bin fulani, nashuhudia kwamba fulani alisujudia mahala hapa. Wal aksu bil aksi, kinyume chake ni hivyo. Kwa lolote utakalofanya lina athari yake na ushahidi utakuwepo. Sasa mimi nimalizie tu kwa kusema, na hasa niwasisitize mashehe wenzangu, kama mimi najua kwa upande wangu hapa kuna utayari wa ziada